Huu ndo msikiti ambao tunategemea kuujenga kwa ajili ya soko, ambapo msikiti huu litakuwa uko sambamba na soko letu. Soko letu hilo hapo. Sasa hivi hapo wakandarasi wanajenga mtaro ambao unatoka ule mtaro wa kutoa maji ule ambao unapeleka baharini, ndio maana wanajenga. Alafu patoka pana vitu fulani ambavyo unaweza kuingia huku na huku. Lakini hapo kama lile eneo ambalo nilikwambia nataka nijenge maduka kwa ajili ya nguo na vitu vinginevyo. Sasa hapa ndipo pana uzio wa msikiti. Msikiti ambao kwa mujibu wa ramani niliyokuwa nayo mimi ina ghorofa mbili ambao wanaingia waumini 2000. Mna chumba cha maiti, mna maduka manne ambayo haya yatatumika kwa ajili ya kuendeshea msikiti. Sasa msikiti huu unafadhiliwa, jina kidogo nimemsahau, na tayari pesa zikoshatengwa kwa ajili ya kazi na ilikuwa ishaanza, lakini yule alfadhili amefariki, kwa hivyo watu wanangoja kumaliza waendelee na ujenzi huu hapa. Na taarifa nyingi, kwa sababu msikiti nilivyokuwa na uhitaji aliniletea mtu huyu sheha wa shehia hii ya Chuini, sababu nilikuwa nahitaji sana, kwa sababu humu ndani ya soko tumeweka sehemu ndogo sana za kusalia, hasa mama zetu wanawake, sababu tulijua kwamba hapa patakuwa pana ugahaba au swala zima la kuswalia. Lakini kwa hatua ya mwanzo, kama watu watapohamia huku, maanake manispaa itakuwa kwa utaratibu mmoja wote, tufanye kila mbinu, maanake watu waweze kuswali maeneo ya huku.
Pale tulipo napo tunaposwali saa hivi, soko kesho kutwa nafikiri lafunguliwa kwa uwezo wa Mungu, Mungu akitujalia tukiwa hai. Huu msikiti haujesha. Huu uliopangiwa ndio wa sokoni haujesha. Pale hawa watu kule tutaswali wapi? Na ile sehemu ile sisi hatukujenga msikiti ule kwa niaba kwamba ni wa soko. Pale kwanza, mheshimiwa, nisikufiche, ile ni kituo mama.
Hebu jamani, hebu twendeni hivi. Ishu iliyokuwepo, maana hili soko halikuwepo.
Ndio.
Hapa palikuwa ni nini hapa?
Jangwa tu,
Jangwa kabisa la mpunga. Leo hii alhamdulillah, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, na Mwenyezi Mungu amzidishie, amekuja na idea ya kusema hii sehemu tuibadilishe. Maana issue, na ndio maana mimi nikaja hapa. Kuna katika ile clip kuna mtu alizungumza mle kwamba basi watuonyeshe sehemu nyingine, kama hapa wanatuondoa watuonyeshe sehemu nyingine. Ndio maana nimesikiliza hoja yenu, nimesikiliza hoja ya mkurugenzi, na ndio maana swali langu mimi sijazungumza. Nilichotaka mkurugenzi anionyeshe eneo ambalo hawa wafanya biashara, maana target yetu ni wafanya biashara, ndio target yetu wa hili soko, wataswali wapi? Sio, umeelewa vizuri? Hoja yako kipindi hiki ambacho nyinyi mnafanya biashara kule ni vigumu kuja kuswali huku, hiyo ndo hoja. Sijui naeleweka vizuri eh? Hata ingekuwa kwa mfano, ingekuwa huu msikiti ushamaliza, huu ushamaliza total, lakini nyinyi mko kule, kutoka kule kuja huku bado ni mbali. Sijui naeleweka vizuri hapo? Lakini tutakubaliana kwamba kama target, maana waliokuwa targeted hapa ni wafanya biashara wa hili soko, sehemu yao ya kufanya ibada itakuwa ni wapi? Sehemu ambayo ni karibu na soko. Ustadhi unaitwa nani? Na ndio maana nilimuuliza mkurugenzi, hao watu hilo eneo ambalo wao watakuwa wanaswalia wanalijua? Nyinyi baadhi yenu wakasema hawatulijui, na ndio maana nikataka bora twende sote ili sote tulione. Jamani, si ndivyo? Sasa kama ni hoja ya kusema kwamba, kwa sababu kiukweli mimi hapa nikiwa mkuu wa wilaya hii na nikiendelea kuwa mkuu wa wilaya hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wao wanaofanya biashara pale wote watahamia huku. Sijui tumeelewana vizuri eh? Ambao mimi hoja yangu nilikuwa nataka wale wafanya biashara wapate sehemu ya kuswali. Sijui tunaelewana vizuri?
Hiyo ndio hoja yangu. Kwa hiyo mkurugenzi kwa vile ameshakuja kunionyesha maana yake ni nini kwa kipindi hiki ambacho watu watakuwa kule, si vibaya watu wakawa wanafanya ibada pale walipo, lakini lile eneo ni eneo la muda. Jamani, naeleweka? Kama kweli hoja ni ibada, ustadhi, kama hoja kweli nini? Ni sehemu ya ibada. Tukiacha pale tumewakusudia sijui nani nani nani, walengwa wa hapa ni wafanyabiashara wa soko, ambayo bahati nzuri mtaro unatengenezwa hapa. Na mimi ninachotaka kukifanya mkurugenzi, kwa kule, yani ziwe na njia zaidi ya moja, sijui umeelewa vizuri, kwenda access hapa ya karibu, isiwe kule, hapa na hapa pia iwepo, basi watu wanakuja wanafanya nini? Ibada. Kama ni kweli hoja ni kufanya ibada, la kuna mambo mengine, kama kutakuwa kuna chuki binafsi huko, kama alivyoonyesha jamaa yangu pale Saidi. Mimi ni jamaa yangu kabisa, mama yake kanilea Biraya, ndugu zake nimesoma nao darasa hili moja.
Walimu wajuana wale wala usipate tabu.
Nakwambia tena, sijui umeelewa vizuri.
Hao Sasa
Ehe, la kama kutakuwa kuna hoja nyingine pia, mambo mengine hayo ni mengine.
sana sana. Sasa
Mimi ishu yangu ni kuoneshwa eneo la watu kufanya ibada ambalo kwa hapa nimeshaonyeshwa. Kwa sasa hivi ningeomba basi, hebu tufanye biashara pale tunapofanya, ambao muda sio mrefu. Mimi jana nimeshaanza, nimeshawapa kazi hawa waanze mapema kuratibu majina ya watu watakaokuja kuingia humu. Sijui naeleweka vizuri? Jana wala sio mbali, nimemwambia nataka niwaone wale wafanya biashara wote wapangwe mapema, maana watu wamezoea soko linafunguliwa watu bado wako nje. Mimi nataka soko linakuja kufunguliwa watu waweko wapi? Ndani. Kwa hiyo hilo zoezi limeshaanza jana. Kwa hiyo watu tukae standby kwa hilo. Hili jingine ambalo la msikiti, kufika kwenye njia hii ya msikiti, basi ndio tushawaona harakati hizi zinaendelea. Inawezekana sasa hivi mkaona pachafu, lakini jamani hata pale palikuwa pachafu eh?
Kweli. Sasa ndio kweli, sasa alikuwa pachafu bana,
Ustadhi, eh? Hebu niambieni ukweli jamani. Hata hapa Isa, hapa unapakumbuka palikuwaje hapa?
alikuwa pachafu.
Ehe, yaani hapa palikuwa pachafu mno, lakini sasa hivi alhamdulillah Dr. Hussein amepatengeneza, pamekuwa utafikiri hotel pale, unaweza ukakaa pale ukala pale. Uongo mzee? Kwa hiyo mimi nadhani tukubaliane tu kwamba jamani, changamoto katika maisha ya mwanadamu zipo. Ustadh, kama hujafika kaburini, si umenifahamu vizuri hapo, bado wewe hujakamilika, si mie wala si wewe.
Kuelewa vizuri ndio,
Sijui umenielewa vizuri eh?
kuelewa vizuri.
Mengine ni kustahamiliana, ndio mambo ya msingi. Kama tutakuwa tuna nia ya kujenga jambo hili tulitatue kwa njia ya amani. Nikiwa mimi mkuu wa wilaya hii, na kwa sababu nimeshaonyeshwa, nitawabana hawa, haya mazingira yawe safi, mazingira yawe safi, msikiti ujengwe. Ndio maana nikitoka hapa nitaanza kutafuta huyo aliyejenga msikiti, kama zimeachwa, maana kama zimeshaliwa inabidi sasa watu wazitoe hizo hela, si ndio mzee? Wazitoe tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hilo naomba tukubaliane kwamba sisi target yetu ni wafanyabiashara, na kama wafanyabiashara basi tuwatafutie sehemu ili wapate kufanya ibada, si ndivyo jamani? Kama sasa hivi mimi nikiwa mkuu wa wilaya hii, mambo ya ulinzi na usalama yako chini yangu kwenye wilaya, mkoa ni mheshimiwa mkuu wa mkoa, naeleweka vizuri eh? Kwa sasa hivi tuendelee kudumisha amani, tufanye ibada zetu pale kwa njia ya amani, sijui naeleweka vizuri eh? Tukafanya ibada yetu kwa njia ya amani, sisi tunaelewana eh? Kile ambacho tutakachokuwa tunakifanya, maana yake tujue kwamba tunakifanya kwa njia ya temporary, muda. Mimi hoja ya choo naielewa, si kwamba sielewi, si naeleweka vizuri eh? Ehe, naielewa, nimeichukua, nitawaambia na wenzangu Tutajua namna ya kusaidiana ili tuone nini nyinyi mnaswali pale, sawa eh? Mnajistiri pale kwa muda mpaka pale ambapo soko hili mmeshaingia humu na msikiti huu unafanya kazi. Inawezekana soko likawa tayari, huu msikiti ukawa bado. Sijui naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri eh? Soko inawezekana likawa tayari, huu msikiti ukawa bado. Tutaswali wapi? Jibu lake mtaendelea kuswali pale pale. Sijui tunaelewana vizuri hapo? Mtaendelea kuswali pale pale.